Habibu, hebu simama baba. Neno moja tu Habibu. Neno moja kwa kilichotokea Mzizima Dabi.
Yaani unajua mimi nikisema tu niongee sana nitakuwa, lakini kiukweli kabisa kwamba klabu yetu jinsi ilivyocheza, yaani unaona kabisa kwamba kuna tatizo. Yaani tatizo linaanzia kuanzia mimi nasema kwenye benchi la ufundi mpaka kwa viongozi wetu wanaotia simu yeusha. Lakini si wengine sio wapenzi wa kuongea sana ujue. Ila lakini si wenyewe mpira tunauona kwamba hii michezo wanatuletea viongozi wetu. Mimi nakwambia ukweli tu kwamba hatuwezi kuongea sana kwa sababu tunaweza tukatukana tukaongea vitu ambavyo havina maana, lakini michezo wanatuletea sisi ni binadamu. Alafu hizi klabu za Simba ni klabu ambazo zinashikilia roho za watu ujue. Kama mna migogoro yenu pataneni huko, msitumie njia ya kufungwa kwa timu ili mradi nyinyi mpitishe vitu vyenu ujue. Kuna siku mimi tuambie kitu kimoja, sisi tunaongea hapa. Hao viongozi sisi tutamalizana nao. True story nakuelekeza. True story nakwambia. Kuna siku hapa hao viongozi watajua mimi sinaongea kwenye mic, mimi naongea ukweli ujue. Kuna siku watajua kwamba sisi kwa nini tumemind. Tutamalizana hapa hapa uwanjani. Yaani kama mechi haitochezwa haitochezwa tu. Lakini unaweza kutuletea michezo kama hii. Hii sio mechi tuliochezewa sisi. Timu inachezaje kama vile?
Leo Habibu huyo nini?
Mechi ya leo tumefua kwa ajili ya kocha. Kikosi ambacho kimempa ushindi dhidi ya Mbeya City. Amekisambua chote kikosi chote. Anaenda kuanzisha kikosi ambacho hakieleweki. Unamwacha Nabi Kamara benchi, unamwacha Soa benchi, unamwacha huyu Jechazewa benchi.
Bajabili.
Bajabi unamwacha benchi. Hivi kweli kocha kweli Matola anataka timu? Anataka timu nani? Nani anampa timu? Wamuondoa yule kocha aondoke. Ashatutosha sana Matola. Aondoke ni nani? Yeye ni pale Simba. Aondoke. Mbona makocha wote wanakuja wanaondoka, yeye anabaki?
Lakini wachezaji wanakosa.
Aondoke. Wachezaji wa Simba wengine wajitume, aondoke. Aondoke Matola. Matola aondoke, tumtaki.
Kosa lake nini Matola?
Matola aondoke, ni kirusi.
Kosa lake nini?
Kirusi pale Simba.
Kosa lake nini?
Kirusi pale Simba tumtaki. Ni kirusi.
Kosa lake nini?
Matola ni kirusi.
Kosa lake nini?
Nakwambia Matola ni kirusi.
Kosa nini?
Matola ni kirusi.
Kosa lake.
Aondoke. Hatumtaki. Ndio anayesababisha Matola tunafungwa.
Usilie sasa. Usilie sasa.
Hatuwezi kufungwa na Azam. Hatuwezi kufungwa na Azam.
Azam pia wamesajili.
Ni uzembe Matola.
Azam pia
Mechi ameuza. Mechi ameuza. Mimi nimeuza mzee. Mzee yule anatufungaza.
usilie, usilie.
Hamna timu hapa, tunafanyia mambo gani haya?
Usilie. Unasemaje?
Watu wachie timu Mangungu pamoja na Matola, inatosha. Inatosha. Inatosha timu ya baba yao. Jamani, inatosha. Kuna wachezaji wengi marejendari wa Simba. Wamwachie hata Mgosi. Tunaumia blaza.
Shida nini?
Tunaumia. Uongozi mbovu. Uongozi mbovu. Sawa? Uongozi mbovu, kuna kitu wanachokijua wao. Jamani, inatosha. Inatosha, aondoke.
Timu ya mama yake. Sio yake. Mimi Matola timu sio baba yake, atuachie timu yetu. Atuachie timu yetu Matola. Yaani kwa kuanzia viongozi wote wajiuzuru, watuachie sisi Simba yetu. Kwa hiyo tutamfunga nani sisi? Azam anatufunga, Yanga anatufunga. Sisi tutamfunga nani sisi?
Mmefunga Mbeya City.
Mbeya City nani babu atakutukana mshikaji wangu? Mbeya City nani? Huyo Mangungu mwenyewe juzi mkutano hajaufunga, katukimbia. Wanda kuniambia nini babangu? Watu waachie timu yetu, wote waondoke. Watu waachie sisi timu yetu. Tuna uchungu vibaya mno. Huyo Matola nina Matola timu ya babake. Huyo Matola timu sio yake. Makocha wengi wanakuja wanaondoka. Yeye nani? Yeye nani? Aondoke.
Aondoke Matola.
Matola aondoke. Out. Tutaingia wenyewe.
Kila siku nikienda kuangalia KMC Simba Queens wanakuja na ushindi. Lakini sisi tunapoteza muda wetu, tuna kazi zetu za kufanya. Lakini tunaamua kuomba mabosi zetu nafasi ya kuangalia leo matokeo tufanyia hivi. Sisi tunaumia, mashabiki tunaumia. Tunaacha mambo yetu mengi. Wanashinda na timu ya kike, basi kama hataki watoke, baki timu ya kike tu. Maana tushachoka. Ipo siku watabaki uwanja pekee yao wanacheza wenyewe. Watuachie baadhi ya kipumbavu hizo bwana. Watu tunaumia. Tunaumia mashabiki tunaumia bwana. Mimi kila siku nikienda kuangalia Simba Queens mimi natoka na furaha. Lakini nikija huku mimi na huzuni. Kwa nini? Kwa nini wanashinda timu ya kike? Wanashindwa kujiongeza? Wanashindwa kujiongeza wakati wamesoma. Haya, kama leo tumefungwa na Azam, tumefungwa na Azam. Tutafungwa na nani? Tutafungwa na nani? Basi hatuna sehemu ya kufungwa. Umeelewa? Basi kwa kila siku tunafungwa na timu ndogo ndogo. Inabidi sisi wenyewe tujiongeze akili. Huyo Matola atoke tu, atuache timu yetu sisi wenyewe tunataka kufanya. Aondoke.